Anawasili tayari kabisa kwa kuanza zoezi hili ambalo ndo limetuweka hapa MLOGANZILA hospitali, kuanza kukabidhi vile vifaa ambavyo wako tayari kwa ajili ya kuanza kuvirejesha kwa jamii. Unaweza kuona yuko pale yeye, lakini pia afisa habari wa club ya Young Africans. Naam, huyo hapo rais wa club ya Young Africans Engineer HERSI SAID akiwa na afisa habari wa club ya Young Africans pia Ali Kamwe, na tayari twende tumsikilize rais ambaye anaelekea kuzungumza, anaenda kuzungumza juu ya hiki ambacho wamekuja kukifanya hii leo. Tayari kabisa na kuacha endelee kumsikiliza na kumtazama rais wa klabu ya Young Africans.
Bwana, itakuwa nyingi sana. Sawa. MLOGANZILA iliyokuwepo Dar es Salaam. Huku ni Pwani, Dokta? Eh? Ni mfanyakazi wa klabu ya Young Africans kwa muda mrefu ambaye amelazwa hapa na amepata matibabu hapa katika hospitali hii, matibabu makubwa kidogo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri. So uongozi wa klabu ya Young Africans ulikuja hapa kumtembelea na kumjulia hali yake. Pamoja na yote, kama club tunalo jukumu la kumhudumia kwenye afya yake, lakini pia kuja kumuona na kuona anaendeleaje. Lakini pia kupitia window hiyo tumekuja hapa na zawadi ambazo ziko mbele yetu kuja kuwaletea sehemu ya wagonjwa wa hospitali hii ambao wamelazwa wakiwa wanahitaji pia mapenzi kutoka kwa klabu ya Young Africans. Imekuwa ni kawaida yetu kuhakikisha kwamba kabla ya michezo ambayo tunakuwa tukicheza, klabu ya Young Africans imekuwa ikiwatazama watu wenye mahitaji maalum ikiwemo watoto, wagonjwa, watoto yatima, wazee ambao hawajiwezi, wakina mama ambao wapo katika wodi za uzazi, na kada nyingine ambazo zimekuwa.
Na mtazamaji, unaweza kuona namna ambavyo hivi ni vitu ambavyo viongozi wa Young Africans wamejiandaa kwa ajili ya kurejesha kwa jamii kama ilivyo kawaida yao. Hapa ni MLOGANZILA hospitali na tumepandishwa mpaka floor ya 7 hapa ambapo zoezi litaanza tayari kabisa kuwafikishia wahusika wagonjwa na wenye uhitaji. Yes, wagonjwa na wenye uhitaji ambao Young Africans wamechagua leo kutembelea hospitali hii. Viongozi mbalimbali wa klabu wako hapa. Kama unavyoweza kumuona Privadinho, kiongozi wa ambaye ndiye mkuu wa digital kwa upande wa Young Africans yuko hapa na wengine wengi ambao wamefika tayari, tutazungumza nao baadaye, watutolea ufafanuzi kwa mwendelezo hiki ambacho wamekuwa wakikifanya mara kadhaa. Wanachama wa klabu ya Young Africans kwa upande wa MLOGANZILA unaweza kuwaona hapo, wapo kwa wingi pia wamefika, na baadhi ya mizigo ambayo inaendelea kuletwa hapa ndani kuongeza idadi ya kile ambacho wamekuja nacho. Unaweza kuona na ukaendelea kitu ambacho Young Africans wamekuwa wakifanya na wameendelea kukifanya mara kadhaa.